Harakati za Bongo.
Bwana, bado nipo na Chinga, yani mshabiki halali kabisa wekundu wa Msimbazi. Simba imeingia katika hatua robo fainali kwa kuwatoa Wakongo AS Vita. Wamepewa Kongo wengine TP Mazembe Englebert. Ukija kuangalia aina ya mchezo, TP alifungwa goli 3-0 na AS Vita. Lakini sasa katika Champions League unaona kwamba nafasi yenu ipo kwa kuanzia nyumbani kwenda ugenini.
Nafasi yetu ipo. Tukijiandaa vizuri nafasi ipo. Ila tu na wasiwasi kwa sababu tuna kawaida kwenda kufungwa ugenini magoli mengi, kile kitendo ndio wakati lazima tujiangalie. Nafasi tunachotaka tukijiandaa hapa tunawafunga magoli mengi kule, tuangalie na mambo ya kufunga ugenini magoli mengi, tukazuie. Nafasi ipo tena kubwa.
Ukija kuangalia nafasi sasa ya kikosi, angalia kikosi jinsi kilivyo dhidi ya AS Vita. Tunaona mwalimu Patrick Aussems anafanya sabu mapema akiona nafasi haiko vizuri. Haruna Niyonzima amecheza vizuri. Nipangie list yako ambayo labda kikosi kamili cha kumua TP Mazembe katika uwanja wa Taifa.
List kidogo sasa hapo niko nafurahi. Sijamuelewa sasa hivi mwalimu yuko vizuri. Lakini list yangu nitaka fullback acheze mzee wa kumwaga udambu udambu Majalo Kolbal. Fullback acheze Asante Kwasi. Ushanielewa? Golini haishi bwana, kipa haina vipi bwana? Golini Tanzania wani bwana. Nazungumza golikipa ni Tanzania wani, huyo abadiliki tunajua. Ushanielewa? Fullback, Kolbal fullback Asante Kwasi. Afu back 4 asimame Babu Erasto Nyoni, Sentafu Sultan. Pasco Sagio wawa. Sita liweke Propela Jonas Mkude. Ushanielewa vizuri? Wingi Shwale Emmanuel Okwi. Namba 8 mweke Babu Kotei. Striker juu John Bocco Adebayo. 10 Meddie Kagere MK14. 11 Triple C.
Ukija kuangalia kikosi jinsi ulivyokipanga, TP Mazembe mchezo wa nyuma waliweza kuwafunga nyumbani, lakini pia ugenini waliweza kuwafunga, na hiyo mechi ambayo iliweza kumtoa Mbwana Ally Samatta mpaka sasa hivi tunamuona akiwa anachezea klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji. Nafasi ya kucheza TP Mazembe, unaona kabisa soko la Simba linaweza likawa sasa linatanuka kupitia katika hatua hiyo.
Linatanuka kwanza. Kwanza tunafurahi kwanza kwa uwezo wa yule tajiri kuja kuweka pale, katupa changamoto. Na uwezo wa wachezaji wetu sasa hivi wana morali, na sisi sasa hivi tunacheza tofauti na Simba ile ya siku zote. Programu ya mshikamano wa wanachama, uongozi, washabiki, wadau wa mpira, tuko vizuri kwa Tanzania. Na sasa hivi tunavyojiandaa katika fikra zetu, uwezo wetu ni kutaka kuangalia tufike nusu finali. Hatuna wazo lingine, ni uwezo wetu kutaka kufika nusu finali. Na ndio maana unasikia hata vyombo vya habari wanaanza kumwambia mwalimu afuatilie changamoto ya timu zake aliyopita. Kwa nini tunafungwa ugenini? Na ukweli tunaliona kwa nini tunafungwa ugenini. Wachezaji wetu waelekezwe, kwa sababu wao wanacheza nyumbani vizuri, ugenini wanacheza kama wanaogopa. Wasiogope wakati wako ugenini, wacheze mpira kama wapo nyumbani.
Tatizo nini unavyoliona?
Tatizo inaonekana ni morali tu, wanashindwa kujishtukia wenyewe wachezaji kwa sababu hatujacheza mechi nyingi za kimataifa, na sasa hivi ndio tunaingia kwa mchakato huo. Ni kuambia, ni kuandaa tupate mechi za kirafiki ziwe nyingi.
Wewe unaamini kamati ya ufundi?
Kamati ya ufundi mimi sielewi bwana, mpira kwenye pichi bwana. Kamati ya ufundi mimi sielewi.
Wewe uamini?
Siamini kama ipo.
Sasa kama uamini, kwa nini Simba na Yanga tunaona labda zikija mechi kubwa wanapitia mlango tofauti?
Vitisho, unatishwa tu pale. Unatishwa tu wewe, ukitaka kulala unaweza kuwekewa sufuria ukaogopa. Vitisho.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Hamna neno babu.
Harakati za Bongo.